Serikali imehimizwa kuwekeza rasilimali zaidi katika sekta ya afya ya kimsingi na kuajiri wahuduma zaidi wa afya ili kukabiliana ipasavyo na msambao wa maradhi katika siku zijazo. Wataalamu wa afya walisimulia jinsi jamii ya kimataifa haikuwa imejiandaa kukabiliana na janga la COVID-19, huku mataifa mengi yakilazimika kutumia kila rasilimali kukabiliana na ugonjwa huo.
Wito umetolewa kwa serikali kuangazia teknolojia katika kukabiliana na majanga ya kiafya katika siku zijazo. Wakiongea kwenye warsha moja hapa Nairobi, madaktari walitoa wito wa juhudi za pamoja, wakisema janga la ugonjwa wa COVID-19 limekuwa funzo kubwa kwa jamii ya kimataifa na sababu kuu ya kuwekeza zaidi katika shughuli za utafiti.
And some of the things that we encourage them to consider when formulating the policies that deal with pandemics in this country or health issues in general is one of them is strengthening community resilience against the effects of epidemics and pandemics through capacity building.
Huku ugonjwa huo wa COVID-19 ukisemekana kusambaa kutoka mji wa Wuhan nchini China, nchi hiyo ilikabiliana vilivyo na msambao huo kwa kutumia rasilimali zake.
One of the challenges that we had as Kenya is because we had to rely on the application mainly of what came from the donors or what was applied here. So we did not have time to implement our system that works. Fortunately, the contrast between East and West, it gives us a blueprint of how we can apply changes.
We are more interested of homegrown solution, and in fact, in terms of importing anything from the West or from other Asian countries, it could be only to do with scientific research or technology or sharing our experiences, and particularly the technology transfer, because we cannot be reduced on a country where we only consume technology developed from other key, other parts of the world.
Wakati huo huo, wataalamu wa kimatibabu wamesema kuwa teknolojia itachangia pakubwa kuzuia vifo, maambukizi pamoja na athari za kiuchumi wakati wa majanga ya kiafya.
Advise that we put a lot of focus on policies that strengthen our preventive policy mechanisms for preventing pandemics and indeed other diseases of public health concern.
Tukio hilo linajiri huku watu wengine 467 wakiambukizwa virusi vya korona baada ya sampuli 3728 kupimwa nchini katika muda wa saa 24 zilizopita. Kiwango cha maambukizi sasa kimetimia asilimia 12.5. Ruth Wamboi, Darubini.